شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa baadana ani shari wa ahya alfadail, mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari na ameuhisha mambo yaliyokuwa bora. Ahiba fillah, tunaendelea na kitabu chetu katika sual wal jawab au maswali na majibu fi aqidati tauhidi, katika misingi ya tauhidi. Leo tupo katika swali la 83 ambalo linasema ma hukmu man istahzaa wa sakhira billahi ta'ala au kitabihi au dinihi au rasulihi. Swali nasema ipi hukumu ambaye mwenye kufanya mchezo, mzaha, wasakhira billahi, na kukejeri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kitabihi, au kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, au dinihi, au dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, au rasulihi, au mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jibu lake ni kwamba man sakhira bishaiin, yoyote mwenye kukejeli katika hayo tuliyoyataja, min dhalika, kutokana na huko kukejeri, fahukmuhu, basi hukumu yake mtu huyo katika Uislamu, annahu kafirun, huyo ni kafiri, bimaana kwamba ametoka katika Uislamu. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, abillahi wa ayatihi, je, kwa Mwenyezi Mungu na alama zake, wa rasulihi, pamoja na mtume wake, kuntum tastahziun, nyinyi mnafanya mzaha. La ta'tadhiru, wala amtopewa nyudhuru siku hiyo mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Qad kafartum, hakika nyinyi mmekufuru, baada imanikum, baada ya imani zenu. Ndio maana kwamba hilo wanaofanya katika kukejeri kwa Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake au vitabu vyake au katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya kuwa wao wenye imani na Mola wao. Kwa hiyo siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatopewa nyudhuru, bali qad kafartum ba'da imanikum, hakika nyinyi mmekufuru baada ya nini? Imani zenu. Swali la 84, ma maana alwalai walbarai, nini maana ya alwalai pamoja na albarai? Jibu lake ni kwamba alwalau huwa almahabbatu, alwalau nayo ni mapenzi, wa nusratu lillahi wa rasuli, pamoja na nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake, walmuslimina, na Waislamu kwa ujumla. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, innama, hakika pana vinginevyo, waliyukumullahu wa rasuluhu, kipenzi chenu ni Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, alladhina yuqimuna salata, ambao wenye kusimamisha swala, wayutuna zakata, pamoja wenye kutoa zaka, wa hum raki'un, aliyakuwa wao ni wenye kurukuu, bimaana wenye kusimamisha ibada. Waman yatawalla Allah, na ambaye atakayempenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, pamoja na mtume wake, walladhina amanu, na wale ambao walioamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na sifa zilizotajwa hapo nyuma, ambao wakasimamisha swala, wakatoa zaka na kwa Allah wakarukuu.
Fa inna hizballahi, basi hilo ni kundi la Allah subhanahu wa ta'ala, humul ghalibun, wao ni wenye kushinda katika kila hali. Na walbarau, pamoja na barau. Nini maana bara? Huwa bughdhu alkufr, ni muislamu kuchukia ukafiri, walkafirina, pamoja na makafiri, wa muadatuhum, na pamoja na kusaidiana nao na kusubiana nao kwa ujumla. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qad kanat lakum uswatun hasanatun, hakika mekuwa kwenu nyinyi kiigizo chema, fi Ibrahima, kwa Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale ambao waliokuwa pamoja na Ibrahim, idh qalu, pindi waliposema, liqaumihim, kuambia jamaa zao, inna buraau minkum, hakika sisi tuko mbali na nyinyi, hakika sisi tunajitenga na nyinyi, wa mimma ta'buduna min duni llah, kutokana na vile mnavyoviabudu kutokana na Allah subhanahu au kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma ta'buduna, na vile ambavyo mnavyoviabudu min duni llahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha, tunawakanusha au tunawakataa kwenu nyinyi, wabada bainana, na kumedhihiri baina yetu sisi, wa bainakum, na kati yenu nyinyi, aladawatu wadui, walbaghdhau, na chuki, abadan, chuki ambayo ya milele, hata tu'minu billah, mpaka mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu, peke yake. Hii ni dalili ya kwamba kwa Muislamu anapaswa asimame na huu msingi wa walbarau, awe na barau, huwa bughdhu alkufri, kwamba Muislamu auchukie ukafiri, walkafirina, na hao makafiri wenyewe, wa muadatuhum, pamoja na kutokusubiana nao na mapenzi juu yao.